Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabiti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo. Majanga.
Unajua leo shangazi, nina furaha sana.
Nakuona tu tangia nikae hapa, yani sijui una furaha ya nini?
Yaani nina furaha mpaka basi. Na sijui niielezeaje au nizungumziaje furaha ambayo ninayo siku ya leo. Ila pia nina huzuni.
Ya nini tena?
Huzuni yangu ya kwanza kwa sababu ya kuja kwenye mkutano. Kwa sababu mkutano leo ulikuwa mzuri sana. Yaani Morgan ni mwanaume ambaye ni chaguo.
Hivyo kwanza kwa fikira zako ulijua mimi nitakuja kwenye mkutano? Haya, huko kwenye mkutano kulikuwa kuna nini?
Morgan unajua ni chaguo eh? Morgan nikachaguliwa na Mungu. Morgan nikachaguliwa kwa ajili ya kuja kutetea hichi kijiji. Nilikwambia mama, siku zote wewe unatakiwa umuombee tu mtoto wako. Siku zote unatakiwa umpe baraka zako ili chochote anachokifanya kifanyike ndani ya baraka zako. Japokuwa mara nyingi unampinga, unamkataa, lakini unamnyima haki zake, unamnyima baraka zake. Unajua Morgan, kuna vitu vingi vizuri sana kaifanya katika mkutano. Yaani sijui nisemaje au nisimuliaje au yaani nashindwa wapi pa kuanzia kwa sababu nimefurahi na nimependa kweli alichokifanya leo.
Nikwambie kitu Mariedo. Wewe leo una furaha. Sikaongea sijui kaongea nini huko. Lakini itakuwa kilio kwangu mimi na familia ya Morgan. So wewe leo si umefurahishwa? Wewe leo umefurahi na kweli una furaha na kuona tu.
Katika
Ila baadaye sisi ndio tutakayeumia.
shangazi bwana. Sio hivyo. Shangazi, mimi simaanishi hivyo kama unavyoona. Lakini ninachotaka nikwambie kitu. Sitabiri mambo mabaya kwa Morgan wala familia ya Morgan. Siku zote katika maisha yangu namtabiria mema tu. Namtabiria mafanikio tu. Mimi na marafiki zangu mara nyingi waga tunamtabiria Morgan mafanikio. Sijajua kwa upande wako wewe shangazi. Na mimi ninachokusihi kitu kingine, usiwe unamtabiria mabaya Morgan. Morgan leo kafanya kitu kikubwa. Kawafumbua akili wanakijiji, kawapa ujasiri, kawafanya watu wao wanajiamini. Amewafanya watu katika hichi kijiji wajione wana thamani na sio wajione takataka.
Hapo hapo nikukatisha hapo hapo. Hicho kitu ambacho ndo mzee Dumelo hakipendi. Yaani hakipendi kabisa. Kwanza hapendi mtu ajue undani wa kijiji hiki. Hataki uvumbue yale mabaya ya kijiji hiki. Sasa yeye kama anajifanya kimbelembele cha kufumbua ambayo mabaya, hayo ndio yatakayompeleka pabaya.
Mama, hayo mambo ya kufunika funika ameshapitwa na wakati. Hichi ni kizazi kingine. Shangazi, hichi sio kizazi ambacho wewe umetoka kule. Hichi ni kizazi kingine. Lazima watu wajitambue, lazima watu wajue wanatoka wapi, wanaenda wapi, ili watu waishi, ili watu waendelee kufanya mambo mazuri na mengi. Ila kuna kitu kimoja tu ambacho kimeniuzi.
Nini tena?
Sijamwona Baketi na Ngemba katika mkutano. Hicho ndio kimeniboa sana.
Mariedo, wewe huoni lakini pia ni mbea. Hao watu wewe utawaonaje wakati macho huna?
Nimemsikia Morgan akisema sijamwona Baketi wala Ngemba. Kwa hiyo na mimi nimejua kama Baketi na Ngemba hawajafika kwenye mkutano. Hicho ndio kitu ambacho kimeniuma kwa sababu wale ni watu muhimu sana hapa kijijini.
Basi ukiona hivyo kama wao hawajaje ujue kuna kitu. Morgan yani Morgan yuko hatarini.
Hayuko hatarini.
Yaani ukiona hivyo hapo kuna wakose wao. Wao si ndio vijana wa hapa? Kwa nini wakose kwenye mkutano?
Wale ni waoga tu. Ila mimi nitaendelea kumshauri na kumshawishi Morgan kila siku apambane na huyo mzee Dumelo mpaka mwisho wa mzee Dumelo uonekane. Sitarudi nyuma wala sitamkatisha tamaa. Nitakuwa bega kwa bega na Morgan.
Wewe naona hapa maongezi, naona unataka yamalize mapema. Hayo maongezi Hapa naona yameisha. Mimi siwezi kusikiliza huo utumbo. Siku zile kumbe tumekutana pale unaniambia vizuri tu utamkanya sijui nini. Kumbe wewe ndio umemsawishi yeye aitishe mkutano.
Shangazi, utanisamehe tu kwa sababu sitaweza kunyamaza wala kufunga kinywa changu kumshawishi Morgan asifanye hicho kitu.
Basi na mimi utanisamea, haya maongezi naona yaishie hapa, maana tusije tukakorofishana mimi na wewe. Sipendi nikorofishane na wewe kwa ajili ya kitu kama hicho. Umesikia? Kwa heri.
Shangazi, ipo siku tutafanikiwa, tutafurahi.
Kufanikisha kwa lipi? Kwa lipi?
Mzee Dumelo lazima aanguke.
Baketi, nilikuwa na shida, nimekuona hapa ikabidi ukimbilie tu tuongee hapa.
Naam. Una shida gani?
Baketi, najua unafahamu vitu vingi sana katika hiki kijiji.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu. Hivi unaweza kuniambia ukweli babangu mzazi ni nani? Ikiwa mzee Mpondi si babangu.
Swema, kwa kweli hizo taarifa unazonipa mimi ni ngeni masikioni kwangu. Mpya kabisa. Ninachokifahamu mimi fika, Mzee Mpondi ndio baba yako mzazi. Jua kuishi kwangu kote hapa kijijini sijawahi kusikia tetesi zozote kwamba eti Mzee Mpondi sio baba yako au una baba mwingine. Mzee Mpondi ndiyo baba yako mzazi. Kama kuna mtu amekwambia au kuna tetesi unasikia mitaa hapa kijijini kwamba Mzee Mpondi sio baba yako mzazi, kwa kweli mimi sifahamu.
Sikia Baketi, yaani usiogope wala usisite kuniambia ukweli kitu chochote kile kinachohusu mimi. Kwa sababu mpaka nafikia hatua kukuambia hivi, ina maana kuna vitu vingi nimeviona na nimevisikia. Kwa naomba tu uniambie ukweli. Mzee Mpondi si babangu. Babangu mzazi ni nani?
Sitakuwa na jibu tofauti na ninayokuambia. Kiukweli kabisa ndani ya nafsi yangu ninachokifahamu mimi, Mzee Mpondi ndiyo baba yako mzazi, na sifahamu kama una baba yako mzazi mwingine tofauti na yule.
Usisite Baketi, niko tayari kufanya chochote kile. Lakini tu niambie ukweli, babangu mzazi ni nani?
Unajua Swema, nikwambie kitu kimoja. Mtu anapokuwa na shida huwa anaahidi vitu vingi ili shida yake iishe. Anaweza kukwambia kwamba naweza kukujengea gorofa pale posta, hali ya kwamba uwezo wa kukujengea gorofa hana kwa kuwa na shida. Sasa mimi nisije nikaingia tamaa za ahadi zako nikakwambia kitu ambacho sio cha kweli. Nachotaka kukwambia, ninachokifahamu mimi kwamba Mzee Mpondi ndiyo baba yako mzazi na huna baba mwingine. Mimi kingine sikifahamu. Kama kuna jambo nyuma panzia, kuna mambo yanazungumziwa kwamba Mzee Mpondi sio baba yako, mimi hilo sifahamu.
Basi sawa. Ila naomba tu nisaidie kitu kimoja. Kwa kuwa hii taarifa nimekufikishia na inaonekana ni ngeni masikioni mwako, naomba nisaidie tu, tetesi zozote utakazozisikia naomba unijuze na kuniambia. Kwa sababu nimeshakufikishia hii taarifa, niambie chochote utakachokisikia Baketi.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi nikitoka hapa naingia kwenye mpambano wa kujua ukweli juu ya Mzee Mpondi kama ni baba yako au si baba yako. Na kama kuna taarifa zozote nitazipata za kuthibitisha hilo, nitakwambia, sitosita. Ila na wewe nakwambia, sio unaahidi kwa sababu una shida. Kesho na kesho kutwa nimeshalipata jibu ambalo lipo sahihi, ahadi yako kaja kuisahau. Tafadhali sana.
Sawa Baketi, lakini na ahadi nimeitoa na najua kabisa hii ahadi lazima niitimize, lakini najua wewe ni mtu mzima na una hekima, kwa hiyo sidhani kama naweza nikaahidi kitu cha upuuzi.
Ahadi ni ahadi, japokuwa sifahamu unaniahidi nini. Mimi nitapambana na swala ili utimize ahadi yako.
Basi sawa, nadhani naelekea huko, twende wote.
Haya. Tufuatane.
Sawa.
Niambie babangu. Naona usharudi sasa. Ule hapo umalize twende shamba. Sawa.
Sawa.
Maana ndio kazi yenyewe tulikuwa nayo huku. Yako utakuwa na kazi gani? Hamna chochote zaidi ya kulima tu hapa.
Mama, nimechoka.
Hilo ndio jukumu lako babangu. Sasa utafanyaje? Hilo ndio jukumu lako. Unavyosoma kupata kwako wewe ndio faida yangu mimi. Maisha ya kijijini yako mazuri haya, si tunakaa basi tu, kwa vile ndio tumezoea.
Mama, nimekuelewa.
Soma twende mjini. Sasa mbona uli vipi? Tola. Kula mwanangu.
Nakula
Na wewe umerudi mnyonge, huna hata raha. Ha? Masomo leo yalikuwa magumu sana.
sio masomo mama.
Kumbe nini?
Mama, yani kilichotokea shule huko,
Kuna nini? Sasa unaambie Tola. Kimetokea nini?
Domelo na watu wake wamekuja shule, wamevamia, wamemchukua Nendeze.
Eh? Hivi huyu mzee hapa kijijini anatafuta nini jamani? Mbona anatuonea? Kwa hiyo sasa pale shuleni wakafanyaje sasa yani? Maana yani mwenzenu nikimfikiria huyu baba,
Hata kilichoendelea pale shuleni mimi sikijui, maanake sikuweza kukaa kwa muda. Ila kilichotokea ndio hicho. Lakini usiwaze sana mama.
unajua nawaza nini mwanangu? Leo kamfanyia Nyendeza, kesho atakuja atakufanyia hata wewe mwanangu. Na ndio maana kila nikifikiria linapotokea tukio mimi nakuwazia wewe tu mwanangu.
Usihofu, Mungu yupo atatusaidia mama. Kula.
Hata chakula chenyewe kimenitumbukia hata nyongo. Yaani kimenitumbukia hata nyongo mwanangu. Kula tu twende shamba.
Sawa, ila naomba tule wote mama.
Hivi matatizo haya kwenye hichi kijiji mpaka lini?
Wewe acha tu. Yaani mimi mwanzo natamani kama vile ningehama tu hapa kijijini ningetafuta mji kwingine.
Kuhama sio suluhisho. Kitu ambacho kinanishangaza mimi, hivi mtu anatokewa na tukio kama lile mbele ya macho ya watu hivi wanashuhudia, lakini hakuna anayediriki hata kumsaidia jamani.
Hapa kijijini ndugu yangu hakuna mwanamme zaidi ya Morgan. Morgan ndo mwanamme katika kijiji hiki. Upo ndugu yangu?
Ina maana hao wengine hawana tofauti na sisi.
Ha, mimi naona wote kama sisi tu, wanawake tu. Hamna hata mwanamme hapa kusema kukaa kushandania swala hili. Yaani hapa mimi
Ila inatisha ndugu yangu, maana hatujui leo mtoto yule, kesho hatujui mtoto wa nani.
utafanyaje? Sasa wewe utafanyaje fikira yako katika mawazo yako Suzi? Utafanya nini?
Mbwa.
Ha! Yaani hapo cha kufanya hakuna. Kilichobaki si tuangalie tu kitachotokea, hatima yake tujue. Lakini ninavyokuambia hiki kijiji hakuna atakayeamua swala hili kulisitisha.
Yaani sijui hata nikuelezeje.
Na hakuna mwanamme katika kijiji hiki wa kuzuia. Upo? Yaani hapa mwanamme ninayemweka mimi kichwani mwangu kabisa kujua kwamba huyu ni mwanamme, Morgan peke yake. Hakuna tena mwingine.
Sasa tutaishi mazingira haya mpaka lini? Yaani mimi mpaka natishika kabisa kuendelea kuwepo kwenye kijiji hiki. Natamani nihame.
Ndio ndoa woga. Sasa utaishi kwa woga mpaka lini? Ndio woga tuishi. Nafasi yako kama ikifika na wewe kubakwa, utabakwa. Utafanyaje sasa? Yaani mimi roho inaniuma, sina jinsi tu.
Nipo huku.
Unajua kwamba wewe mwanamke ni mtu mbaya sana. Unalijua hilo? Mimi baba yangu anaumwa leo hii hata kumuona tu sijakwambia umhudumie. Au mapenzi yalikuwa kipindi yupo mzima.
Siwema, we ni mtoto mdogo sana, hata maziwa kooni kwako bado hayajakauka. Unapata wapi ujasiri wa kuja kuzungumza na mimi huo upumbavu wako? Nisikilize nikwambie, baba yako awe mgonjwa awe marehemu, mimi hainihusu. Sawa? Pale alipo kwanza namtumikia Mwenyezi Mungu. Atapona kama Mungu atataka kupona. Hata mimi nikija haiwezi kusaidia. Sawa?
Unaona ujasiri wako ulivyokuwa? Unaona ulivyokuwa jasiri? Sasa nakwambiaje mama? Uwe mama, uwe kaka, uwe dada. Siku nikijua kama wewe ndio chanzo cha babangu kulala pale.
Majanga visanga kila siku anajirudia, vituko vimbwanga kila siku anajirudia.